Serikali ya Haiti inapokabiliwa na shinikizo kutoka Marekani na jumuiya ya kimataifa kutayarisha uchaguzi, maafisa wa usalama wanashindwa kudhibiti ghasia zinazoendelea na kuongezeka nchini humo. Hali hiyo inatishia kuvuruga utaratibu wa uchaguzi, na mbunge wa Marekani kutoka New York Gregory Meeks anatoa wito wa hatua kuchukuliwa haraka.
Haiti's a mess.
Haiti iko katika hali mbaya kabisa. Watu wanataabika. Hali hii inabidi kusita mara moja, inabidi kuwepo na utulivu na usalama.
Mamia ya Wahaiti waliandamana katika mji mkuu wa Port-au-Prince jana kudai kuondoka kwa Rais Jovenel Moise wakati mzozo wa kikatiba ukiendelea, kwani muda wa muhula wake ulimalizika Februari 7. Rais Moise ametangaza hali ya dharura nchini humo hapo Machi 17 baada ya kundi la maafisa wa polisi waliokuwa na malalamiko lijulikanalo kama Phantom 509 kuvunja jela na kuwatoa wenzao wakidai wameshikiliwa kwa njia isiyo halali. Wafuasi wa kundi hilo wanasema wamechoshwa na maisha na wanawaunga mkono polisi hao.
Tumetaabika kwa muda mrefu sana. Tumeamua kuchukua udhibiti wa maisha yetu mikononi mwetu. Wahaiti mna uhuru wa kujiamulia. Hii leo au daima, hakuna kitakachotokea.
Maafisa hao wa polisi walioasi walivunja jela la pili Machi 18. Wanamtuhumu mkuu wa polisi kwa ulaji rushwa na kuonya kwamba kutakuwepo na hasia zaidi ikiwa matakwa yao hayatatekelezwa. Waziri anayesimamia uchaguzi Mathias Pierre anasema kwamba mwongozo mpya umetolewa kuwawezesha zaidi polisi.
I understand security is a major issue.
Ninafahamu suala la usalama ni muhimu. Ninadhani kuna amri ya utendaji iliyotolewa ili kuupatia madaraka zaidi uongozi wa polisi ili tuweze kukabiliana vyema zaidi na masuala ya magenge yanayozusha kitisho kote nchini.
An executive order that has been issued yesterday in order
Kwa hivi sasa Wahaiti wanapambana na namna ya kuwa salama wakati uchaguzi unapangwa kufanyika mwezi Juni mwaka huu. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.